Hapana shemeji, huko chumbani kwa kaka mimi siwezi kuingia kabisa. Siwezi shemeji yangu.
Sasa uelewi nini hapo?
Shemu, huko chumbani kwa kaka siwezi kuingia.
Uelewi nini? Afu una kifua hatari una.
Shemeji usifanye hivyo.
No. Najua umechoka na kazi, lakini nimekumisi eti.
Mke wangu, najua umenimisi, lakini unakumbuka kuna siku nishakwambia kwamba na mdogo wangu anaitwa Kelvin.
Mm.
Ya, Kelvin kwa sasa amemaliza masomo, anataka kuja mjini kutafuta kazi kwa sasa. Kwa hiyo nakuomba atakuja kukaa na sisi kwa muda mpaka atakapopata kazi yake.
Sasa mdogo wangu kwa nini aje hapa? Si akae tu sehemu nyingine, hapa tunaishi wawili, afu unamleta naye, tutaishi vipi sasa?
Ndiyo, najua tunaishi wawili, lakini ndo maana kaniomba aje kukaa kwa muda, ataondoka.
Hapana. Sasa anakujaje kukaa kati sisi tupo wawili hapa? Anakuja mimi sasa wewe unamleta ndugu yako na mimi nikimleta ndugu yangu hapa inakuwaje? Si patatoshea hapa sasa.
Nisikilize mke wangu, ndugu yangu atakuja kukaa kwa muda, lakini ataondoka.
Hapana, sasa anakujaje? Si tupo wawili. Anakujaje? Sawa, wewe mlete ndugu yako na mimi nimlete ndugu yangu. Wewe unafikiri hapa tutaishi vipi sasa?
Nadhani mimi ndo mume wako hapa ndani, si ndio?
Ndio.
Unanisikiliza mimi, si ndivyo? Naomba nielewe kwa hili. Ninavyomkataa ndugu yangu leo, kesho nyumbani watanionaje mimi?
Baby, mimi sijakubali sasa.
Mimi si ndo mwanaume humu ndani?
Sawa.
Unanisikiliza mimi au unataka nikusikilize wewe? Kwa sababu hapa sitojua kwamba mwanaume ni nani ndani ya nyumba.
Sawa, ila tunasikilizana wote.
Naomba nisikie. Mdogo wangu atakuja, atakaa kwa muda, then ataondoka. Nadhani ushanielewa.
Hapana. Hapana baby, wewe ulisema changu chako chako changu.
Babe,
Sasa mimi sijakubali.
nakuomba nielewe. Nishamaliza.
Hapana, mimi sijakubali sasa.
Nadhani umenisikia.
Nimekuelewa sawa, ila sasa umeniambia ili tushirikiane mawazo. Hapa akai.
Mke wangu, naomba tulale.
Akai sawa, ila akai. Karibu. Karibu.
Asante. Shemu, habari?
Safi. Kwema.
Salama mzima.
Mzima wewe ndo Kelvin?
Ndio, mimi ndo Kelvin.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu kaa. Kuwa na amani, jisikie upo nyumbani shemeji yangu.
Asante.
Huko kijijini hujaja hata na chochote kitu?
Kweli sasa hizi shemeji jua kali sana kule, kwa hiyo hatujambulia chochote kwenye kilimo cha msimu huu.
Mm.
Haya shemeji.
Mke wangu.
Abe.
Njoo mara moja. Vipi wewe mpaka saizi yuko hapa?
Sange lala wapi mume wangu?
Si kuna chumba hiki hapa?
Sasa hicho chumba hapo cha dada.
Mke wangu, mbona toka jana sisi tunabishana tu?
Ila sasa dada akija atalala wapi?
Kwani tumekuwa tukibishana muda wote. Tangu jana tunabishana. Na hichi chumba dada mpaka mwezi ujao ndo anarudi. Kwa nini asingekuwa anakaa huku?
Sasa sawa, mwezi ujao. Lakini sawa angelala hapa kwa sababu hicho chumba ni cha dada.
Nisikilize. Hatuwezi tukawa tunabishana kila saa. Begi lake liko wapi?
Lipo hapo kwenye korido.
Naomba niletee begi. Marhaba. Vipi huko kijijini wanasemaje?
Ah, kwa wazima kabisa, mama mzima, nakusalimia sana.
Basi vizuri, tutaongea kesho, naomba njoo upumzike huko.
Shem.
Naam shem.
Nakuomba mara moja. Shem, kuna mdudu kaingia chini ya kitanda pale, naomba nisaidie kumtoa.
Shem, mimi ndo niingie kule uvunguni?
Nisaidie kumtoa mdudu.
Hapana shemeji, huko chumbani kwa kaka mimi siwezi kuingia kabisa. Siwezi shemeji yangu.
Sasa uelewi nini hapo?
Shem, huko chumbani kwa kaka siwezi kuingia.
Uelewi nini? Afu una kifua hatari unapiga jimu au?
Shemeji usifanye hivyo bana, usifanye hivyo. Si shemeji.
Hebu usinishike mikono, sikiliza basi. Sikiliza basi shemeji.
Shemeji usifanye, shemeji. Sikia. Kaka akitokea bahati mbaya nikatukuta mazingira kama haya.
Ana shida afu unaonekana kwa kienyeji kabisa.
Unadhani mimi naonekana vipi? Shemeji sitaki bana. Hebu niache. Niache.
Umekataa, hii nyumba utaiona choo. Shem.
Naam shemeji.
Njoo mama.
Niambie shemeji. Shem. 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 Shem.
Mume wangu ananibaka huku.
Shem.
So unaona sasa usingekuwepo. Usingekuwepo unafikiri angenifanya nini?
Kelvin,
Naam kaka.
ndio ulichoniamulia, si ndivyo? Hivi nimekufanyia mangapi wewe? Leo hii umeamua mimi napokula na ule, si ndivyo?
Shem. Shem, naomba uambie ukweli bro.
Ukweli gani wakati amekukuta?
Kelvin,
Kaka, sijafanya chochote kitu. Nilikuwa natoka zangu bafuni kuoga na pita zangu na chumbani bro. Akanivuta shemeji huyu.
hamna kitu kibaya kama hichi ambacho umenifanyia leo. Sikutegemea kama unaweza kuamua kumbaka mke wangu na mimi nipo ndani unaamua kumbaka mke wangu, si ndivyo?
Brother, unajua ni ndugu yangu. Kaka wewe damu yangu kabisa. Tumbo moja. Siwezi kufanya kitu cha hivyo brother.
Kelvin, nimekupambania sana.
Najua kakangu.
Imefika mwisho sasa. Naomba nyanyua vitu vyako, tembea.
Mimi nimekubaka kweli shemeji yangu.
Mume wangu aondoke, atufai humu ndani, angenibaka hapa sasa hivi.
Bro, mimi sina nyumbani pa kwenda, nienda wapi?
Naongea na wewe, naomba nyanyua vitu vyako, tembea.
Must kiss.
Mke wangu, naomba nisamehe.
Nikusamee toka mwanzo nilikuwa nimeshakwambia kabisa, lakini hukutaka kunielewa.
Nimekwambia unachukua vitu vyako unaondoka.
Sawa bro.
Oya. Nimekwambia tembea.